Hello Conakry, Guinea. Assalamu alaikum, hamjambo. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tunajua bendera ya Tanzania ipo mikononi mwa mnyama mkali wa mwituni hapo kwenye taifa lenu, na tunaamini kama ambavyo ilipepea kwa mara ya kwanza pale katika kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa mikononi mwa Brigedia Jenerali Alexander Gwebe Nyirenda, ndivyo ambavyo itapepea katika viunga vya nchi yenu ikiwa kwenye mikono salama ya mnyama mkali wa mwituni Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anaiwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ardhi yenu. Mnyama anaingia vitani dhidi ya Horoya hapo kwenye ardhi yenu, na tunaamini kumbukumbu zitasalia maumivu kwa kila atakayekuwa mfuasi wa Horoya. Lakini muda huu kabla ya mchezo kuanza, tuzungumze na mashabiki watuambie namna walivyokuwa na hisia zao kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na AGGY SIMBA, yeye ni shabiki nguli wekundu wa Msimbazi Simba. Eh bana, salama?
Salama.
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Visit Tanzania.
Yeah.
Mambo yameanza.
Tumetaradadi.
Eh?
Yaani hatuna shida.
Hamna wasiwasi.
Yaani sisi tuna raha.
Kama mna tusemeje, yani kama mna shauku, yani mechi kama haijaanza lakini bado mna shauku. Nini shida?
Kwanza tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya uhai, tunamshukuru Mungu kwa kikosi chetu, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kikosi kipo salama kabisa, kimefika salama kabisa uwanjani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sisi kama mashabiki kuwa na vibe hivi tulivyo ndo tunavyopaswa kuwepo. Tunapaswa kuisupport timu yetu katika hali zozote zile. Kwa hiyo hivi tulivyo ndo furaha yetu. Na kazi yetu leo ni kukaa kwenye TV kwa sisi ambao hatujaenda huko kule Guinea, tuangalie mechi, tuangalie ni mechi ya namna gani, tuangalie wapinzani wetu wanakujaje, wamejiandaa vipi na tukirudiana nao inakuwa vipi. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa na mategemeo makubwa kwa kikosi chetu. Tunajua kwamba tuna kikosi kizuri na tunaamini kwamba leo kocha atafanya kazi yake vizuri, mechi yake ya kwanza kimataifa akiwa na Simba Sports. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na enjoy.
Kampeni nyingine ya michuano ya kimataifa ugenini, mechi mbili ambazo ziliwavusha za ugenini mlipata matokeo zote kuanzia Malawi, baadaye Angola na hii ya safari hii kule Guinea. Matumaini yenu yako kiasi gani kwenye mechi hii ya ugenini? Yanaweza kuwa tofauti na matumaini ya mechi zile mbili zilizopita?
Sisi matumaini yetu ni makubwa. Kama tumeweza kuzifunga timu zile ugenini, tuna imani kwamba na hii mechi pia tunaweza tukashinda ugenini. Sisi Simba sasa hivi sio Simba ile ya zamani. Umeona the way Vipers walivyoanza jana, ndo kipindi sisi tulipokuwa na Aussems wakati tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa, tulikuwa tukienda ugenini tunakula nyingi kama vile. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeshakuwa wazoefu wa michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo uzoefu wetu unatufanya kwamba sasa hivi mechi za ugenini hatuzihofii sana. Ndio maana unaona kidogo tunaamsha amsha kwa sababu tuna imani na kikosi chetu na tuna imani na timu yetu na tunaamini kwamba kama tulivyofanya mechi zile za awali tukaweza kushinda, pia na mechi ya leo tunaweza kushinda ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na imani hiyo kwamba tutashinda na tutapata ushindi na Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi.
Nje na mambo mengine yote, binafsi kama AGGY SIMBA, Horoya unaifikiria namna gani? Kichwani inakujia namna gani ukitaja Horoya ambayo inakwenda kukutana na Simba?
Nimejaribu kupitia pitia leo nikaona kwamba Horoya ni timu ambayo ilishaingia 2018 na 2019 ishiriki mashindano haya ya Champions League na imeingia hatua ya robo finali mara mbili. Mwaka unaofuata hawajashiriki na mwaka huu ndo wanakuja kushiriki baada ya hiyo miaka miwili waliposhiriki, baadaye wakakaa miaka miwili tena sasa hivi wanakuja kushiriki. Kwa hiyo unaiona ni timu ya namna gani? Unaiona ni timu ambayo na yenyewe ina uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo hatuidharau wala hatuibezi, tunaiheshimu kwa sababu tunaona ni timu kubwa na pia ni timu kubwa pale Guinea. Kwa hiyo ni timu ambayo inafanya vizuri na kama umeona ni timu ambayo hata mwalimu nafikiri kwa mechi za karibuni amepata shida pia kuangalia kwa sababu wamekaa muda mrefu bila kucheza mechi ili wanajificha wapinzani wao wasiwasome. Kwa hiyo naamini leo pia hata mwalimu anapokuwa anapanga kikosi chake ataingia kwa tahadhari kubwa ili aweze kuwasoma kwanza kwenye dakika 15 za mwanzoni wana mchezo wa namna gani. Kwa hiyo sisi hatuwabezi Horoya, tunaiona ni timu kubwa na tunaiheshimu, tunaiona ni timu ambayo itatupa ushindani mkubwa pia kwenye kundi letu. Ni kati ya timu ambazo zina uzoefu. Ukitoa Raja unakuja Horoya, sisi hapa then Vipers wale kidogo wale bado wako chini yetu.
Unachukulia hizi?
Wale bado wako chini yetu, uzoefu hawana. Nasemea kiuzoefu, uzoefu hawana. Kwa hiyo sisi bado tuna uzoefu mkubwa na tunaamini kwamba kwa mechi ya leo tunaweza tukawajua zaidi wakoje, na nafikiri kwenye dakika za mwanzoni kocha ataweza kuwasoma vizuri ni timu ya namna gani na Tutaingia nafikiri kwa tahadhari na heshima kubwa. Hatuwezi kuwadharau kwa sababu sisi tunataka at least point kutoka ugenini. Hatutaki kupoteza mechi, basi ikiwa ngumu tutoke hata na pointi moja ugenini. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mchezo wa namna hiyo, na Horoya ni timu ya namna hiyo. Naichukulia kwamba sio timu nyepesi, naichukulia ni timu ngumu kwenye kundi letu.
Matokeo ya Raja Casablanca na Vipers jana, kuna namna yanawapa wasiwasi wowote?
Raja si wabezi wazuri, Raja wako vizuri, ni timu ambayo pia ni ina uzoefu na ni timu kubwa. Nafikiri ni timu ya kuheshimu. Sisi pia tunaona the way walivyocheza na Vipers, kwa mashabiki lazima tutie wasiwasi kidogo. Kuna watu walizungumza wakasema kwamba tujifunze kupitia kwa Vipers, lakini mimi naona kwenye mechi ya jana sisi tunajifunza kupitia kwa Raja, sio Vipers. Vipers bado hawajafikia kiwango chetu, kiwango cha Simba kwenye
Lakini kujifunza kunakosekana, kuna tofautiana. Inawezekana kwa namna walivyofungwa mjifunze kuna namna walivyofungwa, alafu nyie mje mrekebishe makosa yao.
inawezekana kwa namna wanamaanisha tujifunze, yani maanake ni klabu bora, yani ina ubora. Kwa hiyo ubora wake labda uwe katika vitu vingine, lakini kwenye uchezaji uwanjani tumeona jana hatuwezi kujifunza chochote, kwa sababu haya nyuma pazia si hatuyajui. Unajua ubora wa timu unaonekana pale timu inapokuwepo uwanjani, uchezaji wake, mafanikio yake, imecheza mechi ngapi, imeshinda ngapi, imefanya nini, iko katika ranks za CAF iko wapi. Yani huo ndio ubora wa timu sisi tunavyojua. Lakini kwa the way nilivyoona mechi ya jana nafikiri Raja wanatuashia taa, na sisi tunasema kikubwa tutakuja kupambana pointi zetu 9 za nyumbani kwanza, nyumbani tu 9, za ugenini tutachukua za kujazilizia, lakini 9 za nyumbani tumalize mchezo wetu nyumbani.
Za kujazia.
Nafikiri nyumbani ndio tuchukue tahadhari kubwa na tuweze kushinda kwa kishindo tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwangu mimi naona Raja pia ni timu ambayo ni ngumu kwenye kikosi, kwenye kundi letu.
Mlikuwa mnafikiria kwamba pengine yangetokea matokeo kama ambavyo yalitokea ya Vipers na Raja?
Unajua mimi ni shabiki na nikiwa shabiki mimi ufuatiliaji wangu naifuatilia sana Simba au na ligi ya Tanzania kidogo nafuatilia, lakini huko nje sio sana.
Simba of course.
Lakini the way Vipers ilivyokuwa inazungumzwa, yani ni timu ambayo ilikuwa inazungumzwa kwa ukubwa sana. Walikuwa wanazungumza Vipers, yani ni timu ambayo ni ya kuogopwa sana. Lakini kwa the way nilivyoiona jana kwenye kundi letu, Vipers bado namweka na